Emmanuel Kanisa,
Mungu pamoja nasi.
Emmanuel Kanisa. Mbele yenu kwa majina naitwa Benedicto Magoma, ni mhudumu wa kanisa la Mtume Paulo, pia ni dereva bajaji. Benedicto Magoma na mwingine Lilian Benedicto Magoma, nimewapata madhabahuni ya kanisa la Mtume Paulo.
Mpe Mungu utukufu.
Mbele yenu leo nipo kumwaibisha shetani, kuonyesha pia matendo makuu ya Mungu na kuyatangaza pia. Awali ya yote, ni muda mrefu nilikuwa nina changamoto ya koo tangu mwaka 2017. Changamoto ya koo imenisumbua muda mrefu pasipo kujua shida ni nini, maana ilikuwa inafikia hatua nikimeza hata mate na kuwa nasikia kitu kama kinakwama kwenye koo. Sasa imenisumbua hiyo hali, mimi nikawa najua labda ni hichi kilimi au kuna kadude fulani kamekaa kwenye, baada ya kilimi kuna kitu huwa kimekaa kwenye koo kwa ndani. Sasa nikawa najua labda hiyo ni shida, sikuwa najua chochote. 2017 nilikuwa nimeajiriwa kwenye kampuni moja inaitwa TFP, Tanzania Fish Processors. Sasa siku moja niko ofisini, nilishangaa kikohozi kimekuja ghafla. Katika kukohoa nikakohoa vidude fulani vyeupe misili ya vinyama vidogo vidogo. Sasa sikuelewa, kukichukua kukibinya hivi kukinusa kina harufu kali sana. Sasa nilipata wasiwasi sana kwa sababu ni kitu ambacho kilinitokea sikielewi, na nikiona tena changamoto ya koo nikawa nahusisha pia na changamoto ya koo. Nikaanza kufuatilia taratibu tangu nipo ofisini, nikienda nyumbani nauliza watu, kuna kwenye mitandao ya kijamii nafuatilia, nikagundua ni shida moja inaitwa acid reflux, kama mnaifahamu. Ni kwa kikawaida inatafsirika kama gesi, yani kuna namna gesi inakuwa tumboni, sasa inasababisha hiyo tatizo la acid reflux, kwa hiyo inakuwa inapanda inakuja mpaka kwenye koo. Nimeenda nimeifuatilia, tatizo likawa linazidi kukua tangu 2017 mpaka nakuja mpaka 2024 shida ikawa kubwa. Sasa ikapelekea vile vitu ambavyo nilikuwa na experience kwenye koo vinatoka vina harufu kali, vikafikia hatua sasa vikawa vinaingia mpaka kwenye meno. Yaani kwenye meno nikawa natoa vitu vyeupe, ukivibinya ni harufu ile ile ambayo ina vile vidude ambavyo nilivitoa kwenye koo. Sasa nikawa najiuliza hichi ni nini? Kila muda nikawa namshirikisha na mke wangu, nakuwa nikiomba, natumia maji ya baraka, naomba sana, lakini haviishi. Napiga mswaki sana, nimetumia hizi mouthwash kama mnazifahamu, kila aina ya mouthwash nikitumia inatulia dakika chache, baadaye inarudi. Ilinipa changamoto sana kwa sababu mimi ni dereva bajaji, nikiongea hivi mnaweza msinielewe, kwa sababu ikiwa inafikia hatua nikibeba abiria, nimekaa mbele kwenye bajaji, ukiongea unaona yule abiria uliyembeba anashika pua. Sasa nikawa nasema hiki ni nini? Inafikia hatua mpaka nasema au nisibebe watu kwenye bajaji mbele. Imenitesa sana. Nikawa nanunua mouthwash natumia hivyo, natafuta tiba sehemu mbalimbali, pia nakuwa naomba bila kuelewa shida ni nini. Nimeenda hivyo, changamoto ikawa inazidi kuwa kubwa sasa, hadi kwenye meno, kwenye magego. Inafikia hatua ukitoa vile vitu vinakuwepo. Jamani, sidhani kama mnanielewa, inakuja harufu sio ya kawaida. Sasa kilichokuwa kinanichanganya kwenye bajaji, watu wanasikia hiyo harufu, mtu anaziba pua. Nikija nyumbani kwa mke wangu nikimshirikisha na nikimwambia hebu sikiliza hii harufu, nikimfanyia anasema mbona mimi sisikii. Sasa nikawa najiuliza huyu ananitania au ni nini? Ilinisumbua sana akili. Sasa namshukuru Mungu kilivyokuja kutoka kibali cha ibada zile za mfungo na mkesha wa siku ya tarehe 30, 31, nilimwambia mke wangu twende. Sikuwa nimejiandaa kwamba hii shida naenda kuisababu, nilikuwa nimeshafikia hatua kama naizoea, natumia mouthwash hivyo bila kujua nani. Sasa nimeenda hiyo ibada ilipofika ya mfungo na mkesha tarehe 30, naendelea kutoa huduma na kuwa mtume anaoombea watu na daka. Nilishangaa mtume ananigeukia ghafla, akaniwekea mkono kwenye koo. Alivyoniwekea mkono kwenye koo nilitapika sana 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 sana. Kwa kweli namshukuru Mungu. Nilitapika sana sana. Katika ile hali naendelea kutapika hapa mbele, ile matapishi nilikuwa natapika, nikashangaa kinatoka kitu fulani Nikawa nakigusa hivi kama kanyama keupe ambako nilijua ni haka haka kalikokuwa kanakwama kwenye koo. Baada ya hapo sikukasikia tena mpaka ninavyoongea hivi.
Mshangilie Mungu aliye hai. Mpe Mungu sifa na utukufu.
Nilikuwa natafuta madaktari mpaka Dar es Salaam na chati nao. Kwa hiyo nilikuwa najiandaa kupata matibabu kwa sababu gharama zake ni kubwa. Kila ninayemuuliza ananiambia dawa sio chini ya 200,000, mwingine anakuambia 200,000 na kitu, mwingine 300,000. Kwa hiyo sasa huyo akakwambia dawa, ina maana hiyo ni dozi. Mtu mwingine anakuambia ni dozi ya kwanza. Kwa hiyo at least ujiandae sio chini hata ya 500,000. Kwa hiyo ikawa inanipa wasiwasi, Mungu ni naye. Hizi dawa kwa nini nimpe nafasi shetani wakati nina Mungu? Kwa hiyo nikawa naendelea kuomba na natumia na mouthwash. Namshukuru Mungu aliniona, na ndio maana mtume wa Mungu alinigeukia ghafla na akaniwekea mkono kwenye koo. Sikuwahi kumwambia hii changamoto, lakini pale pale aliniwekea mkono kwenye koo na kile kitu kilitoka. Hicho kitu, na pia nikatapika vitu dawa mithili ya ugoro, dawa nyeusi. Baada ya hapo nilirudi nyumbani nikawa namshuhudia na mke wangu. Asubuhi tu, maana tulikesha alfajiri, tuliondoka saa 11. Kufika nyumbani nikawa nahisi mwili umechoka sana, usingizi nao ukawa umenipata. Kwenye saa 3 nikasikia tumbo na yenyewe linaanza kama vile kutetemeka. Nilienda chooni, nilialisha, yani choo ambayo inatoa harufu sana, haikuwa hali ya kawaida kwa kweli. Namshukuru Mungu sana, na mpaka sasa niko huru na nadhihirisha kila kitu kilitoka. Kwa sababu gani? Ilikuwa inafikia hatua hata mate tu ukimeza unakasikia hapa, lakini sasa hivi ninavyomeza mate, yani nasikia ni kama vile sijui, nashindwa kuielezea hii hali. Na meza ni kwa ulaini mno, kwa ulaini sana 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 sana. Namshukuru Mungu. Baada ya hapo sasa, ile siku iliyofuata naingia barabarani, nikasema naomba nimuone Mungu wangu ametenda. Nikabeba abiria, kila abiria nilikuwa naongea naye, naongea huku nimemwangalia hivi, sikuona ile hali tena ya kuziba pua wala nini.
Shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Mungu aliye hai.
Neno langu kwa waumini wa kanisa la Mtume Paulo, tusimpangie Mungu, kwa sababu mimi sikutegemea kama hiyo siku ningefunguliwa. Kwa hiyo unaweza ukafika hapa ukakaa miezi na miezi, ukawa unajiona uko salama kwa watu wengine. Usimpangie mtu. Kama mimi sikutegemea kama hiyo siku ningefunguliwa, ila ndo nilifunguliwa, na namrudishia Mungu sifa na utukufu kwa sababu ameniponya, niko huru. Kwa hiyo tusimpangie Mungu na tusimzoee Mungu pia.
Amina. Asante sana. Asante kwa kuwa sehemu ya ushuhuda siku ya leo, na Mungu akubariki sana.
Amina.
Tumpe Mungu sifa na utukufu.
Nimerudia. Hebu fungua macho tunaona kidogo. Ni kufunga na kuomba. Sisi walikuwa kufunga na kuomba. Tukiamini ya simu. Maarifa ndio maelekezo niliyopewa. Baba, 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 Yesu unionee huruma mimi. Unionee huruma Baba, ulisema watakaonitii wamenijua. Watakaonipenda wakupenda mimi Jehova. Bwana Yesu unionee huruma. Nionee huruma. Yuko sema yuko wapi msaidizi? Anisaidie. Anisaidie. Anajua. Sema nichunguze. Nichunguze. Tulia. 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 Matumbo yamevimba. Tunapata riziki inapeperushwa. Jehova. Wengine wameajiriwa nafasi fulani. Shetani ameshikilia. Kaweka watu wake. Natengua hizo nafasi. Natengua hizo nafasi. Natengua hivyo vyeti. Natengua hizo nafasi. Natengua hizo nafasi. Rudi kwa nafasi yako. Pablo, rudi kwa nafasi yako. Deni, rudi kwa nafasi yako. Pablo, rudi kwa nafasi yako. Pablo, rudi kwa nafasi yako. Deni, rudi kwa nafasi yako.
Narudia. Niliambia, ameniambia tufunge jioni mpaka asubuhi. Atakuwepo. Ameondoka. Tangu jana mmemwona na leo yupo. Narudia tena. Gisa narudi kwenye nafasi yako. Beni, rudi kwenye nafasi yako. Abigail, rudi kwenye nafasi yako. Valentina, rudi kwenye nafasi yako. Papras, rudi kwenye nafasi yako. Mtume anasema, Edita, rudi kwenye nafasi yako. Tabitha, rudi kwenye nafasi yako. Kila mtu rudi kwenye nafasi yako. Kila mtu kwenye nafasi yako. Furaha, rudi kwenye nafasi yako. Rudi. Majaribu tunashinda. Oh Jesus. Lord Jesus. Lord Jesus. Mkono mrefu, ni mkono wenye nguvu, ni mkono wa makini, ni mkono hodari. Sema narudi kwa nafasi yangu ya Mungu. Narudi kwa nafasi yangu ya Mungu.
Narudishwa nafasi yangu ya original.
Taja jina lako. Taja jina lako.
Benedicto, narudishwa nafasi yangu kwa original.
Taja jina lako.
Benedicto, narudishwa nafasi yangu ya original.